Halo kaka, Ondoondo mlezi wa wana. Kaka uko nyumbani?
Wananijua.
Weka loudspeaker watu wengine wasikie. Nisikilize kaka. Hakuna mdudu mwenye gubu kama kunguru. Hata saa 11 za asubuhi utasikia mkaa, mkaa. Sasa hivi watu wanatumia gesi. Kaka, kesi ishakuwa ngumu huku.
Ya nini?
Yaani kama kijumbe anasema kapoteza daftari na hela upatu siku ya maandamano. Sidhani kama tunaelewana. Usituelewa we nini kaka, kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama refa naye kapewa kadi, hakuna kucheza wala kuchezesha.
Ya nini?
Tayari tena ndugu yenu huko. Niko kituoni hapa ndo ninamfuatilia. Nimekuja kumuuliza mpelelezi, nauliza za chini chini vipi? Kumbe bwana si ujana juzi. Jana si ujuzi. Ameenda kanisani. Yule mtoto nikauliza huyu na kanisa wapi na wapi? Kaenda kanisani nasikia naye kwenye misa huko. Kufika katikati ya ibada sio ndio anasema tufumbe macho. Umeona tuombe. Kapiga makapu ya sadaka ninavyokuambia. Watu wamesema wafumbe macho waombe. Kapiga makapu ya sadaka. Mimi ndio niko kituoni hapa ninamfuatilia. Kaleta dharau. Kipindi cha nyuma hapa siku mbili tatu ajifanya mlokole na kwambia muda wote akikaa anaulambia mkanda nje panki unaambia imepaliliwa kaka kaburi jipya. Kumbe tapeli rafiki yangu kapiga vitu kanisani huko. Yuko ndani hapa ninamuonea mpaka huruma, anaweza akapewa kesi za nani. Sasa sikiliza, haina haja ya kuja. Nyie tumeni hela kwa sababu mimi hawa kidogo ninawaweza. Mimi mwenyewe si wa intake, jambo afande. Nawaweza, mkija mtapotea. Usichoelewa we nini? Kesi ishakuwa ngumu hii. Yaani kama Mbagala kizuiani, hapo hamna kizuizi chochote anapotea huyo.
Ya nini?
Wewe kupiga makapu ya sadaka rafiki yangu. Niko na afande Malu hapa ndo napata kuzungumza naye. Hii aibu. Haiwezekani watu kanisani wamefumba macho wanaomba, eti yeye rafiki yangu kapita na makapu ya sadaka ndo namfuatilia. Haina haja ya kuja, wewe mbona mbishi tu mahela. Kwenye namba hii hapa mimi nilimalize mpaka jioni anatoka kwa sababu nishafuatilia barua zote, passport size nini barua nimefuatilia. Kinachotakiwa hapa pesa amwagike ndugu yetu. Hakuna shida kwenye namba hii hapa. Tayari tena ndezi washaja. Nilikuwa nafikiria huyu kuku wangu nampika vipi? Nilikuwa nafikiria ukwio nampika vipi? Sasa unatuma ndo kanyaga basmati. Maarabu ni ashezewa, maarabu ni ibiwa wallahi.